Bwana, mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kutangaza Kagoma Day, leo tumemtafuta mzee wa Utopolo akitoka safari kutoka kwenye yale matatizo ambayo alikuwa amempata siku mbili tatu. Kwanza bwana, nikupe pole.
Mimi kwanza nimeshaanza kupoapoa, ingawa anasema kwa watu wengine msiba ule umeshaisha, ila kwangu mimi bado unaendelea. Mjomba wetu tulimpata kwenye maji, mwisho siku tukamzika kule. Mjomba wangu wa I am rest in peace anakokwenda, wanasema aliko yeye katangulia, anajua alipokwenda kuketi, ila sisi hatujui. Ila msiba huu bado unaendelea kwa sababu tumepanga tarehe ya wanaita 40, kule nyumbani wanaitaga mitango au matanga kwa Kiswahili. Ni tarehe 20 ya mwezi wa 10. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akinijalia nikipata pesa tena nitaenda kumalizia ule msiba moja kwa moja kwenye hizo 40. Ila hapo hapo Bwana Ngwale, kwanza niwashukuru wale wadau ambao waliofanikisha safari yangu ya kufika kule mkoani Iringa na kwenda kufanikisha kwenda kumzika mtoto wa dadangu, yani mjomba wangu. Nisipowataja nitakuwa ni sina maana na nitakuwa sina fedhea. Napenda kuwashukuru kwa kina Allen Limo, Benedicto Loto, Alisante Mayala, Mayunga Mayunga, Tumaini wa Tumaini pamoja na Mboka Mwana Mboka. Hawa ni miamba ambao wamenifanya mimi nimeenda mkoani Iringa, nimeenda kumzika mtoto wa mjomba wangu. Kwa kweli hawa watu kwa kweli niwashukuru. Hata niwashukuru wale waliokuwa wananipigia simu. Midomo ya watu wenyewe anasema ni heri vile vile. Kwa kweli Bwana Ngwale, mimi ni kipenzi cha watu. Mimi rais wa heke wote Tanzania, ni kweli ni kipenzi cha watu. Kikweli nimepigiwa simu mpaka kwenye basi sikio naenda, mpaka watu kwenye basi wananishangaa. Huyu amekuwa kama Mama Samia, mbona anapigiwa simu namna hii? Au amekuwa kama wale walizwa Interpol, mbona anapigiwa simu namna hii? Yaani hata kule Iringa kule wananijiuliza, hili jamaa sasa hivi limekuwa lipo serikalini, mbona linapigiwa simu kama Mama Samia? Ama wale walizwa Mama Samia wanaitwa nani? Wale wanaitwa nani? Wale wanaitwa usalama wa taifa. Maana usalama wa taifa simu waga zinakonguliwa kweli kweli. Lakini nikasema bwana, mimi ni wadau wengi tu ambao wananikubali kwa swala letu la mpira miguu. Watu wakawa wanajiuliza rais wa wote yuko wapi, lakini walipopata zile clip kupitia Bwana Ngwale, kiukweli wamenipa faraja. Wengi wametumia vijihela ambavyo vimenifikisha Iringa na nimerudi salama, kama hao niliokuambia kina Benedicto Loto. Kiukweli bwana niwashukuru sana. Na niwashukuru wa Tanzania kwa kuniombea ni kwenda Iringa na nimerudi, maana magari si unajua shehe, utasikia amesafiri hapa na pale pam, pam, mzinga. Lakini nimekwenda salama, nimerudi salama.
Chuma kimerudi.
Niwashukuru sana. Chuma naweza nikasema kwamba mwenye sio chuma, sema mwenye maiki zake karudi. Mwenye maiki zake nimerudi. Ndio maana hata watu walipokuwa wanipigia simu kwenye mitandao, kwenye simu wanakuambia bwana, maiki huku zimepoa. Wewe rais wa heke wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja, umepotea kwenye maiki, hatuja kuona mzee. Baba, maiki huku zimepoa. Sasa niwaambie, nimerudi nikiwa na hali mpya, nguvu mpya, kasi ajabu na mapigo ya kufa mtu. Baba, nimekuja kama madege yale ya UN yale.
Sasa umekutana na Kagoma Day.
Sasa wakati nimeteremka kwamba niko vizuri, waambieni kwamba kwanza wale walikuwa wanataka labda niloge nife, baba nimerudi na kichwa cha mtu wa vanu. Kwa hiyo mtu wa vanu kwamba nimepata ile mizimu ya Wahehe kule, akina Mkwawa, akina Victor Kapingo babangu mimi. Kwa hiyo nina mizimu kama yote. Sasa naanza kuwapiga punch. Sasa kuwapiga punch kama nataka kuniloga, baba niko vizuri.
Kagoma Day.
Yaani sasa hivi ukiniloga, yani nadunda pamp narudi kwako mwenye kifo. Unasema Ngwale, sema wewe.
Bwana, hamasa imezinduliwa na mechi ya Jumapili ni Kagoma Day, mgeni rasmi Yusuph Kagoma.
Ya nani? Ya nani? Kagoma yule ambaye amemsajili watoto wa Mudi cha kubanga au Kagoma yupi? Au yule Magoma alikuwa anatusumbua kwenye ile minani kule kwenye Yanga, yupi Kagoma yupi kwanza?
Yusuph Kagoma ambaye mlionyesha mikataba yake miaka mitatu
Huyu ambaye amesajiliwa amekula kandarasi yenye kipengele kinaitwa kifungo nywi, ndio huyu unazungumzia wewe. Ndio wanasema kwamba
ndio mgeni rasmi kwenye mechi ya Jumapili dhidi ya Al Ahli Tripoli.
naweza nikasema watoto wa Mudi katika siku ambayo wamefulia basi kuelekea mechi ya Jumamosi. Kwa hiyo mpaka sasa Jumapili niwatakie kwanza siku ya Jumapili Tripoli anakwenda kushinda kwa kishindo kizito. Japo kule nyumbani umeme ulikuwa unasumbua sumbua ule umeme wa Lea, lakini watoto wa Mudi nimewafuatilia kupitia simu yangu kwenye mitandao. Watoto wa Mudi walipigiwa pira winome kule, pira uyangasule, pira kifulufumbe. Mtoto wa Mudi akuona ndani. Mtoto wa Mudi huyu naweza nikamwambia kwenye mechi ambayo ya siku ya Jumapili, kwa heri tutaonana, kwa heri tutaonana, kwa heri tutaonana. Yaani mtoto wa Mudi yuko hapa hapa kama mbio za mwenge. Kwa sababu nimekwambia biashara ya mtoto wa Mudi imeshaishia.
Uliona walivyocheza wewe?
Nimekwambia mtoto wa Mudi kapelekewa ulimi umemtoka mpaka unaburuta chini, ulimi ndala. Wewe umemtoka mtoto wa Mudi. Na nimekwambia mtoto wa Mudi bila mbeleko ya Rose Muhando, ni bebe, ni bebe, welefa we, ni bebe. Nataka nifike hatua ya makundi jamani, bila vinginevyo, bila Mtoto wa Mudi kule kule alikuwa anakufa goli 5 mtoto wa Mudi. Na nikwambie kwenye mechi tulokutana mnamo ilikuwa tarehe 5 msimu uliopita 2023-24 walimgeuza Kibu Dance ambao anamuita wenyewe mkandaji. Mimi namuona Kibu Dance ni mtu ambaye ni chakubanga chakubanga tu. Walimpa wanasema mgeni mwaliko, mgeni rasmi. Mwisho wa siku kafa goli 5 na mgeni wao pale kakandwa na Digidiala yule.
Na hii Kagoma Day
Sasa hii Kagoma Day, huyo Kagoma kwanza hana maajabu mpaka sasa hivi ana goli ngapi? Kagoma ni chakubanga chakubanga.
shughuli yake umeiona Libya?
Nimekwambia shughuli ningeiona ngefunga hata goli la offside shehe. Baba pira amepiga mtoto wa Mudi pira bovu shehe. Ndio maana sasa unaona Yanga pira alopiga kule.
Wamecheza kimbinu.
Yaani kule nani kule Ethiopia. Yaani Yanga akija kuongeza kidogo tu baba anakuja kufa goli 7 yule nani yule Mwethiopia yule nani CBE yule. Alafu kwenye mechi ya Jumapili watoto wa Mudi, yani wale triple akija kuongeza nguvu kidogo tu mtoto wa Mudi anakufa goli 4 kama kasimama hapo shehe. Mimi nimekwambia hivi bila Lozi Mwando ile ambayo ya refari ile, bila ile refari alikuwa cha kubanga yule, mtoto wa Mudi ilikuwa bye bye. Yani katika misimu ambayo watoto wa Mudi msimu uliopita tulikuwa na robo finali, safari hata hatua makundi ya kamati shehe baba tupo Tanzania hii kaka.
Ukuta wa Yeriko ulikuwa imara, uliuona?
Nimekuwa ukuta wa iliko unavyosema ukuta wa iliko, ukuta mabua tena. Ukiangalia yule nani yule Shemaroni yule aligeuza mwenzie ngazi akaenda kumbetua kwenye 18. Mimi kama refari, yani hata kipofu ile penati moja kwa moja miguu ya mtu mzima, yani ile bila cha kubanga cha kubanga ile. Mimi nimekwambia mtoto wa Mudi alikuwa anakufa, yani penati ile halali kabisa. Hata chanzo cha ugomvi ambao mtoto wa Mudi anapiga kelele, wanasema walivurungumishwa makopo. Mimi naweza kusema sio wamevurungumishwa na mashabiki, wanasema refari ndo kaponza mechi ile. Haiwezekani, unaona penalty halali, hata kipofu anaiona kabisa hii ni penalty halali. Mwisho wa siku ananyimwa Tripoli. Haki ya Mungu, madhambi yale aliyozoea vya kunyonga vya kuchinja hawezi, mtoto wa Mudi kazoea vya kunyonga. Sasa subirieni hapa na niwaambie Tripoli, mechi ya siku ya Jumapili wasije na mashabiki wake, tupo hapa hapa.
Uzalendo mzee wa utopolo bwana.
Nimesema unaiona hii nini?
Hiyo bendera ya Tanzania hiyo.
Hii inasema timu ya taifa imetoka kucheza juzi tu, hujaniona mimi Benjamin Mkapa pale. Kwa hiyo kwenye mechi za kimataifa Muhea anakwambia kila munu itwi kumusigo gakwe. Waswahili wanakwambia kila mtu abebe mzigo wake, na kuna kabila fulani fulani hivi linaongeaga kama nyoka hivi linakwambia kila munu itwikage mzigo wake. Kwa hiyo ni kwenye mechi za kimataifa Mama Samia Suluhu Hassan namuomba chonde chonde, namwambia Mama Samia yeye akae pembeni, shule tuachie mimi na watoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi nimerudi na mizimu ya Kihehe. Nimesema mtoto wa Mudi bye bye. Kwenye mechi za kimataifa kila munu abebe mzigo wake. Mtoto wa Mudi kajitwisha roba la Somali mpaka sasa hivi.
Bwana wanaenda kulipa kisasi wanasema.
Kisasi kitoke wapi na wachezaji? Unavyosema na kisasi unakwenda kulipa kisasi, inatakiwa na wachezaji kama Yanga. Na Yanga nimesema, nimekwambia hivi watoto wa Mudi katika misimu ambao na wachezaji wabovu, basi msimu huu sasa ngoja ngoja bwana, ngoja ngoja.
Wana David Fernandez mapambo. Kikosi cha bilioni 7 kile baba.
Bilioni 7 laki saba, laki saba. Bwana, ukitaka ujue kama mtoto wa Mudi hana timu wakati huu na wachezaji wabovu, angalia kwanza kwenye timu ya taifa imeitwa ngapi shehe? Mimi kwenye timu ya taifa ya ndani nimepeleka wachezaji 7. Mimi niko bora, yani nalihudumia taifa wachezaji 7 kwenye mechi za kwenye ngazi ya taifa juzi hapa hiyo ambayo tumecheza mechi ya kwanza hapa, alafu tukaenda kwenye mechi tukashinda geni, tukaenda kushinda kule, unaona ameupiga mpaka umemwagika. Yanga kapeleka au tumepeleka wachezaji 7 kwenye timu ya ndani, timu kwenye wale wachezaji wa kigeni Yanga kapeleka wachezaji 7 nako ukijumlisha unapata wachezaji 14. Ina maana katika 14 yani hata ukapeleka sasa unasema tunakwenda kucheza mechi za kimataifa au ya ligi kuu, unapata kikosi kizima wachezaji 11 na reserve watatu. Mtoto wa Mudi kapeleka wachezaji ngapi? Watatu. Na wenyewe miazi ya benchi. Why? Mtoto wa Mudi, mimi nimelihudumia taifa na nihudumia mataifa mengine. Wachezaji 14 shehe, sisi wala. Na ndio maana ukiangalia ile mechi waliocheza Yanga na Ethiopia SB wale. Wachezaji walikuwa wamechoka jamani. Timu ya taifa imerejea Tanzania hapa ilikuwa juma ngapi? Ilikuwa Alhamisi. Alhamisi Yanga na hiyo hiyo Alhamisi yenyewe Yanga na wachezaji wale wamekutana uwanja wa ndege, hawa wakina Ziziki mechi kesho, wakina Ziziki wamewasili leo usiku. Yaani mechi ile imepigwa ilikuwa juma ngapi? Ilikuwa Jumamosi, sio Jumapili. Akina Ziziki mechi inapigwa Jumamosi, akina Ziziki wamewasili pale Ethiopia siku ya Ijumaa tena usiku. Kwa hiyo wachezaji walikuwa wamechoka, sasa wamepumzika ndani ya wiki nzima. Angalia lilo pira unaokwenda kumpigia yule MCBE siku ya Jumamosi kule Zanzibar. Bwana, kama alikuwa anatumia uchawi, sasa tunawavusha Zanzibar kule. Sasa ukita Kama siku ile ukiangalia Yanga siku ile alikuwa na uwezo wa kushinda hata magoli 10. Sema wachezaji walikuwa wamechoka, alafu vile wale CBE walikuwa wameroga. Sasa kama alikuwa ameroga, sasa tunawapeleka Zanzibar, wanavuka maji. Sasa tunataka tuone uchawi waga unavuka maji. Sasa na wewe bwana Ngwale na matope mwilini. Alafu kazama hivi kwenye mtu kuja kuibuka hivi, baba matope yote hakuna, ndo Mwethiopia yule. Baba moto kaukanyaga yule. Yaani kwenye mechi za kimataifa nimwambie Mama Samia Suluhu Hassan, kwenye zile milioni 5 5 tuongezee 5 zingine, tunakwenda kubaki sisi peke yetu. Kwenye kombe la shirikisho, kombe la Luza, mtoto wa Mudi bye bye. Bye bye. Bye bye. Mtoto wa Mudi achomoki kaka baba. Wewe si Jumapili watoto wa Mudi tunaenda Benjamin Mkapa kuwatazama. Naomba wakishinda siku hiyo, naomba uje ufuate majoe kule 50,000 mimi nakupa mimi.
Na umeona michuano ilivyofana Confederation kule shirikisho.
Imefanyaje imefanyaje kombe?
Wanasema imefana kweli kweli.
Imefanyaje? Na ndio maana ukiangalia ile michuano ya kombe Federation, angalia kwanza viingilio vyao ilikuwa shilingi ngapi ngapi, alafu kwenye huku kwenye ngazi ya vilabu huku viingilio shilingi ngapi ngapi. Ukiangalia kwenye mechi yetu sisi, ukiangalia hata mashabiki wenyewe wa wale wa triple nani wale nani wanaitwa nani CBE wale, ukiangalia mpaka Yanga alivyotua pale, wameogopa hata kwenda uwanjani, maana walijua kabisa tukienda uwanjani, yani labda tukaishangilia Yanga, maana tunakwenda kudufuliwa, na ndio maana akaogopa hata kwenda uwanjani. Lakini kwenye kombe la shirikisho, kombe la Luza walijazana hivi kwa sababu wale wa triple walijua kabisa kwa timu ile watoto wa Mudi mbovu, walijua kabisa triple anakwenda kuibuka na ushindi. Mwisho wa siku ndo wakakutana na refari wa mchongo, mwisho wa siku toto la Mudi limebebwa pale.
Wanasema walienda kuiona timu kubwa barani Afrika.
Timu kubwa itoke wapi katika ukanda wa Afrika? Tanzania hii, yani Afrika Mashariki na Kati, timu kubwa ni Yanga peke yake. Mtoto wa Mudi bwana mkubwa kutoka wapi shehe? Mbona mnamkuza kuza mtu ambaye tunaona ni Dodoma Jiji, tofauti na Dodoma Jiji iliyochangamka shehe. Ukitaka uamini, angalia hata kwenye mechi za marejeano, mimi nipo Zanzibar navuka maji kule. Mimi kidume kinacho nimemvusha maji kule. Mtoto wa Mudi kwa sababu hana hela ndio yuko hapa hapa Benjamin Mkapa. Alafu kiangalia hata kwenye viingilio unaona kwamba kweli Yanga ni timu kubwa, ipo kwenye kombe la klabu bingwa. Mtoto wa Mudi yupo kwenye kombe la shirikisho ambao ni michuano ya watu waliofeli. Angalia mtoto wa Mudi viingilio vyake. Yaani mimi kule unaambia kiingilio cha chini zaidi ni shilingi 3000, ambao ukienda na shilingi 10,000 ping imeisha. Na kati mtoto wa Mudi ukiingia na 3000, yaani unakwenda na 5000 kwanza, unapata kiingilio, unakunywa juisi, unakunywa maji na nauli humo humo, kwa sababu ni timu ndogo na michuano ile midogo shehe.
Nataka tumalize na hili hapa. Vipi safari ya Zanzibar unaenda?
Safari ya Zanzibar bwana, kama unavyoona nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania bwana, nimenasa. Kiukweli kabisa. Bwana Ngwala nimenasa. Kwa hiyo sasa kama watajitokeza wale wadau wangu wale wakinitumia ule mzigo nakwenda. Lakini mimi kama ninapotoka msibani bwana, unaona nimebeba lumbesa huu hapa shehe.
Mzee hapa ndo
We, nimebeba bwana, nimetoka Iringa hapa, nimetoka kwenye msiba kaka wa mjomba wangu hapa. Bwana Zanzibar nimenasa. Sasa sielewi kama nitaenda. Yaani kwenye 100%, yani naweka 10 tu za kwenda, yani 90 nabaki hapa hapa.
Aisha vipi?
Aisha bwana amenipigia simu hata leo hii, anasema bwana yahe nakukaribisha Zanzibar uje ule ulojo yahe. Kwa hiyo sasa sielewi kama nitaenda. Na kuna dada mmoja anaitwa Mama Nasri na mume wake kule wanaitwa Baba Nasri na Mama Nasri. Wanasema yahe karibu Forodhani yahe uje ule pesa yahe. Sasa niwaambie kina Aisha na Aisha Haji pamoja na Mama Nasri na Baba Nasri kwamba rais wa hehe wote Tanzania mzee wa punch nimekwama. Kwa hiyo niwaombe wale wadau wangu wale, kama watasema da ili rais wa hehe wote Tanzania zera punch kwenye mic kwamba lazima liende Zanzibar, liende likaongeze nguvu. Ngoja tumfanyie maarifa baba mapema tu, tena mimi naondoka siku ya mechi. Kwa hiyo niwaombe wale rafiki zangu akina Allen Limo, Benedict Loto, Alisante Mayala, akina Mayunga Mayunga, Tumaini wa Tumaini pamoja na kina Mboka Mwanamboka kwamba rais wa heke wote Tanzania kama walivyokuwa wananiambia wadau wengi walikuwa wananipigia simu kupitia walivyoniona kwenye Ngwale TV wakati naaga kwenda Iringa, kwamba sasa walisema unavyorudi tupe taarifa rais wa heke wote Tanzania, maana sema bila wewe huaga tunakuwa hatuna la. Kwa hiyo niwaambie jamani, kwa hiyo kama mnaona nimebeba hiki kirumbesa hiki negwa masebele nuse humu. Kwa hiyo humu bwana kuna masebele, kuna mboga nyadundwa humu pamoja na usee, yani unga yani.
Kuna nini humo Masebele?
Kwa hiyo nimetoka kumzika mdogo mjomba wangu, kwa hiyo nimerudi Dar es Salaam, kwa hiyo nawarejeshea taarifa kwamba tayari rais wa heke wote Tanzania amesharejea kwenye jiji la raha, jiji la Mama Samia Suluhu Hassan. Alafu nilisahau bwana, kumbe hadi Mama Samia bwana ni shabiki yangu shehe. Bwana ni shabiki yangu bwana. Mimi sasa hivi hata yule nani yule msanii yule anaitwa nani yule?
Yule nani yule alinigeaga miela yule Van Boy, Vivan Boy alinipigia simu juzi. Anasema mimi ni shabiki yako nguli kabisa kama unataka kwenda Zanzibar. Kwa ukirudi mwambie Ngwale aturejeshe taarifa kama umerudi. Kwa hata Mama Samia Suluhu Hassan bwana ni shabiki yangu. Na Mama Samia mwenyewe anakwambia lili huyu katika mashabiki wa Tanzania, huyu jamaa na mkubali rais wa, anakwambia anafurahi, huoga anafurahi sana. Sasa unaweza ukashangaa Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu tunaona nimevaa bendera ya taifa. Sasa hii inawakilisha nchi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa niona kwenye Ngwale TV. Usije ukashangaa Mama Samia Hassan akamwambia panda boti njoo Zanzibar kwa sababu bwana waambie wadau nimesharudi shehe.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Bwana Ngwale. Kwa hiyo waambie mzee wa panchi kasharudi na mwenye maiki zake kasharudi, amerudi tena akiwa na kasi mpya, nguvu mpya na mapigo ya ajabu.
Bahati mbaya amekutana na Kagoma Day.
Na sasa huyu Kagoma Ngwale mimi nakuahidi kupitia Ngwale TV nikiwa shabiki nguli wa Yanga na mwanachama wa Yanga kwenye mechi za kimataifa kila mtu abebe mzigo wake. Bwana Ngwale nikwambie, huyu Kagoma kiperform vizuri na watoto wa Mudi akiibuka na ushindi siku ya Jumapili pale Benjamin Mkapa, njoo nyumbani kule, njoo uchukue 50,000.
Ni kama unaumia hivi.
Alafu na kama sio 50,000, naomba kama mtoto wa Mudi atashinda siku ya Jumapili afuzu kuingia makundi, maana mechi siku ya Jumamosi ndio mechi ya mwisho kuingia hatua makundi. Mtoto wa Mudi, mimi kule na uhakika kushinda ujue, kwa sababu mimi naenda kuongeza punch kidogo tu. Tunaona goli moja mtoto wa Mudi bila bila, sare kijola iko. Mtoto wa Mudi akishinda siku ya Jumapili aingie makundi kwenye mechi ya watoto wa Mudi si tarehe ngapi? Tarehe 19 mwezi wa ngapi? Itakuwa mwezi wa 10.
Na Yanga, Simba na Yanga.
Siku hiyo naingia uwanjani Benjamin Mkapa uchi nikiwa sina hata nguo hata moja. Naomba serikali.
Simba akifanyaje?
Mtoto wa Mudi, narudia nikiwa kama rais wa Tanzania. Sasa hivi nimetoka Iringa na akili zangu timamu. Naanza kuongea tena. Mimi naitwa Mashaka Victor Kapingo, rais wa heke wote Tanzania, semaji la kafra kujitegemea jeshi la mtu mmoja. Nimerudi Iringa nikiwa na kibete hiki hapa. Sasa tunarudi kwenye mechi za kimataifa, kila mtu abebe mzigo wake. Sasa natoa ahadi. Yanga kwa tunashinda. Mtoto wa Mudi akishinda siku ya Jumapili, aingie hatua ya makundi. Ameingia hatua ya makundi kwa tipo ambayo inapiga pira winome pira uyangasule. Akishinda mechi hiyo, akishinda mtoto wa Mudi kwenye mechi ya watoto wa Mudi tutakao kwenda kutana naye kwenye ligi kuu. Tunakwenda kutana na mtoto wa Mudi mwezi wa 10. Siku hiyo natoka Majowe uchi na kwenda Benjamin Mkapa nikiwa uchi. Naomba serikali isiingilie swala hili. Natoka Majowe kule uchi mpaka Benjamin Mkapa.
Nikushukuru sana.
Nimekwambia waambie rais yote. Alafu kuna watu sasa hivi washaanza kukasirika kwamba Zera Panchi limerudi. Kwa hiyo nimwambie wanune wasinune, nimefika salama usalimina nikiwa na kiwete, unune upasuke, nina mizimu ya kihehe kama yote, mtu wa bangu ausire pa Dar es Salaam.